Dakika 15. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika Muhifadhi kwa fursa hii, lakini kwanza kwa kukubali hoja hii iletwe hapa kwenye bunge lako tukufu. Lakini pili kwa mchango ambao umeutoa hapa, japokuwa umenibombadi na nondo kweli kweli, ukijua kabisa mimi ni daktari bingwa wa afya ya jamii lakini najifunza haraka Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nianze kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, kwa kukubali ushauri wetu mbalimbali ambao tumekuwa tukiupeleka kwake, hususan jambo moja kubwa ambalo mwezi Januari tarehe 15 lilifanyia uamuzi kwamba uhifadhi katika awamu ya tano ubadilike kidogo, tutoke katika misingi ya uhifadhi ya zamani ambayo ilikuwa inajikita kwenye dhana ya command and control zaidi, kwa maana ya kutumia law enforcement zaidi, tuhamie kwenye uhifadhi ambao unahusisha maendeleo ya jamii, unafaidisha watu, kwa maana fupi community based conservation. Imefika mahali Mheshimiwa Rais ametoa ridhaa yake, lakini pia ametoa mwongozo ambao sasa unatupa dira ya kuweza kutekeleza azma pana tulionayo ya kuichora upya tasnia ya uhifadhi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mambo mengi yamekuwa yakizungumziwa katika nchi yetu kuhusu uhifadhi, lakini mengi yamekuwa yakikwama kwa sababu wewe bahati nzuri ni mhifadhi, unafahamu ni jinsi gani sheria za uhifadhi zilivyo rigid. Sheria hizi ni ngumu sana. Ukiwa waziri wa maliasili na utalii unataka kufanya ubunifu kwenye maeneo haya utapata tabu sana, kwa sababu ni lazima upate ridhaa ya Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri limshauri akupe ridhaa yake, uje upate ridhaa ya bunge, alafu umrudishie tena Mheshimiwa Rais, ndio sasa kitu kitokee. Kwa hivyo unaweza ukawa waziri ambaye pengine unapata tabu sana kufanya innovation kwenye eneo ambalo umepewa kusimamia kwa sababu ya rigidity ambayo ipo kwenye sheria mbalimbali za uhifadhi. Lakini kwa hatua tuliyofikia na mwongozo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, sasa tunafarijika kwamba tunaweza kusonga mbele na kufanya ubunifu katika maeneo mbalimbali ambayo tunakusudia kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Rais ameturuhusu turekebishe mipaka ya maeneo ya uhifadhi, na hii ni mojawapo ya jitihada ambazo tunafanya. Katika eneo hilo kwa mfano, kuna baadhi ya misitu ambayo ilikuwa iko ya reserve, tutaikata, tutarudisha kwa wananchi ili kupunguza presha kwenye maeneo haya sasa ya hifadhi za taifa. Ndio ile dhana ya community based conservation itafanya kazi ipasavyo, kwamba kwanza ni lazima tutatue changamoto za wananchi. Wananchi wanahitaji maeneo kwa ajili ya kuchunga, wanahitaji maeneo kwa ajili ya makazi, wanahitaji maeneo kwa ajili ya kilimo, wanahitaji maeneo kwa ajili ya uchimbaji wa madini. Sasa maeneo kwa kiasi kikubwa katika mikoa ile yalikuwa yamehifadhiwa, kama sio mapori ya akiba basi ni misitu ambayo inahifadhiwa kwa mujibu wa sheria, misitu ya halmashauri ama misitu ya serikali kuu. Kwa hivyo katika kuchora upya ramani ya uhifadhi katika mikoa ile tutaweza kufikia azma ya kuwapa wananchi maeneo ambayo watayatumia kwa shughuli hizo mbalimbali ambazo wamekusudia. Jambo hilo tu peke yake lilihitaji kwa kweli ridhaa ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, wala sio uamuzi wa Waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, naomba ya kwako yote niyachukue kama ushauri na tutayafanyia kazi. Na hili la kuhamisha wanyama tunalifahamu na tayari kazi hiyo imekwisha anza kufanyika, lakini nikuhakikishie tu nimefanya ziara mara tatu katika mapori haya ya BBK katika maandalizi ya kuleta hoja hii ya azimio la kuyapandisha hadhi kwenda kuwa hifadhi za taifa. Maeneo yale yamerecover kwa kiasi kikubwa sana, na waheshimiwa wabunge ambao tulifanya nao ziara mwaka jana ni mashahidi. Tulikutana na makundi makubwa ya tembo yakihama kutoka Burigi kuhamia upande wa pili wa barabara ambao ni upande wa hifadhi ya Kimisi, na pia kuna makundi makubwa ya nyati yapo katika maeneo haya.
Lakini pia wawekezaji ambao wamefika kufanya survey kwa ajili ya kutaka kuja kuwekeza pale ambapo tutatoa fursa ya kufanya hivyo, wameanza kupigana vikumbo kuwania maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza. Hii ni dhahiri kwamba hata kama private sector nao wanafikiria kuwekeza mle, ni dhahiri kwamba maeneo haya yana vivutio ambavyo vitaleta tija katika kukuza utalii katika eneo husika. Kwa hivyo tutafanya kazi ndogo ya kuhamishia wanyama kama ambavyo umetushauri ambao hawapatikani kwa sasa. Lakini pia kufafanua tu kidogo hili la Ngorongoro Conservation Area Authority, tayari tumeshawapa maeneo mengi. Maeneo hayo ya Kolo, ya Miambani, maeneo ya mapango ya Amboni tumewapa, na wiki iliyopita nimesign administrative directive ambayo sasa ni waraka wa kisheria kuyahamisha kutoka taasisi moja kuyapeleka taasisi nyingine. Na Ngorongoro ana maeneo kadhaa ambayo yana urithi wa kiutamaduni ama yana hadhi ya kuwa geopark, kwa sababu Ngorongoro ana maeneo mawili ambayo yana hadhi hiyo na yametambuliwa na UNESCO. Kwa hivyo tumeona tumuongezee pia mapango ya Amboni, michoro ya Miambani na maeneo mengine ya utamaduni, irrigation scheme ya pale Engaruka, irrigation scheme ya Jadi. Zote hizi tunazihamishia Ngorongoro, atakuwa akizisimamia na kuziendeleza. Kwa hivyo naye tumempa mzigo. Lakini pia taasisi zote za uhifadhi tumezipa mizigo mingine ya kuendesha maeneo mbalimbali ya malikale. Maeneo ya Kalenga tumempa TANAPA kwa sababu yako karibu na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Maeneo ya Isimila tumempa TANAPA, maeneo la nyumba ya Mwalimu Nyerere ile ya pale Magomeni tumempa TANAPA, lakini pia Kilwa, Songo Mnazi tumewapa TAWA, tumewagawia haya maeneo ili kukamilisha hizi circuit. Kwa hivyo kwa ndugu yangu Mheshimiwa Msigwa asiwe na wasiwasi, hiki kichwa kilichokalia hapa ikifika mwaka 2020 tufanye tathmini pamoja na utaona tofauti, kwa sababu kuna mambo mengi tunayafanyia kazi na kwa hakika yataichora upya ramani ya uhifadhi katika nchi yetu. Kwa mfano, kuunganisha na hoja tu ya Mheshimiwa Nsanzugwanko katika eneo hilo, tunavyoelekea kuichora upya ramani ya uhifadhi nchini pamoja na kupandisha hadhi haya mapori ya akiba matano kwenda kuwa hifadhi za taifa, pia tunakusudia kupandisha hadhi kiini cha mapori ya akiba mengine matatu katika ekolojia hiyo hiyo moja. Pori la akiba Kigosi tunachukua kiini tunapandisha kinakuwa national park, tunaacha eneo la nje linabaki kuwa game reserve. Pori la akiba Moyowosi tunapandisha hadhi kiini pamoja na ile Ramsar site inakuwa national park. Pembezoni tunaacha inabaki kuwa game reserve. Pori la akiba Ugala tunapandisha hadhi eneo la kiini, ile satellite area tunaiacha inaendelea kuwa game reserve. Tunaunganisha na misitu ya hifadhi ambayo ipo katika maeneo hayo ambayo tunaipandisha hadhi pia inakuwa nature reserves. Na malengo yetu ni kuichora upya ramani ya uhifadhi, na pembezoni kabisa mwa misitu ya hifadhi tunarekebisha maeneo ya vijiji, tunakata ardhi ya misitu, tunawarudishia wananchi ili wawe na ardhi ya kutosha. Tunaweka alama za kudumu, na baada ya kuweka alama za kudumu sasa tunasisitiza na kuimarisha ulinzi wa maliasili hizo kwamba sasa zisivamiwe, pamoja na kupunguza maeneo hayo, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo tutayapandisha hadhi na maeneo mengine ambayo mapya tutayaanzisha kwa sababu ya umuhimu wake kiuhifadhi. Kwa mfano, eneo la Wembere ni eneo na Nyahua Mbuga ni the only connection kati ya hifadhi zilizopo kusini kwa maana ya ecosystem ya Ruaha, Rungwa kuja kuunga kwenye hifadhi zilizopo kaskazini kupitia Wembere, kupitia Nyahua, kupitia Wembere mpaka kutokea Maswa Game Reserve. That's the only connection ambapo wanyama wanatoka kusini wanakuja kaskazini, wanatoka kaskazini wanaenda kusini. Lakini vile vile maeneo muhimu kama hayo nilosema, connection kati ya Burigi, Biharamulo na Kimisi ukiunganisha na Kigosi, Moyowosi kwenda mpaka Mahale, kwenda mpaka Katavi National Park, kwenda mpaka Gombe, hiyo pia ni ekolojia moja. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo tunayapandisha hadhi, kwa mfano misitu iliyopo kule Uvinza, Masito East, Masito West, misitu ya Tongwe East, Tongwe West tunaiunganisha na North East Mpanda, yote tunaipandisha hadhi na tunaihifadhi katika ngazi ya kitaifa ama ngazi ya halmashauri za wilaya, ili kuwe kuna uhakika wa korido ambazo zinapitika mwaka wote. Kwa sasa hivi maeneo mengine hayo katika niliyoyataja ni general land, kwa hivyo wanaweza wakafanya lolote. Kwa hivyo sasa tunaamua kuyahifadhi kwa mujibu wa sheria, na lengo letu ni kutimiza hilo nilolisema la kuichora upya ramani ya uhifadhi, na vijiji ambavyo kwa mfano viko katikati ya kiini cha maeneo yaliyohifadhiwa Tunavihamisha, tunavikatia maeneo pembezoni ili kuwa na uhakika kule ndani pako salama na maisha huko kwenye hifadhi yanabaki kuwa salama na wanyama hawatolewi katika njia yao ya kila siku na matokeo yake kwenda kuvamia vijiji vya watu na kusababisha migogoro ambayo ulikuwa unaizungumzia. Mheshimiwa Spika, tunafanya hivi kwa msingi mmoja kwamba sisi watoto wa Tanzania tukitembea nchi za nje huko tunajivuna sana kwamba tunatoka Tanzania. Katika mambo ambayo tunajivuna nayo ni urithi wa maliasili ambao tunao, na urithi huu unatambulika kimataifa, na sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zimetenga eneo kubwa la ardhi yake kwa ajili ya kuhifadhi maliasili mbalimbali ambazo ni urithi kwa vizazi vyetu, sisi tunaoishi leo na vinavyokuja hapo baadaye. Na hii, Mheshimiwa Spika, ni urithi wa kipekee, ni unique feature ya nchi ya Tanzania, na ni urithi ambao unaweza kujizalisha zalisha, unaweza kujirenew, hauishi. Ni utajiri ambao haufilisiki kama tutaweza kuuhifadhi na kuutunza, na ni utambulisho wa nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, jukumu la uhifadhi kwa kweli tunalichukua katika viwango vya juu sana na katika umuhimu wa kipekee, na ndio maana tumeona tuichore upya ramani ya hifadhi zetu hapa nchini. Ni kweli TANAPA inaongezewa mzigo, lakini inategemea unalinganisha TANAPA na kitu gani. Uongozi wa General Waitara na uongozi wa mkurugenzi wetu ndugu Kijazi ni uongozi thabiti, ni uongozi imara, na mimi kama waziri najiridhisha katika taasisi ambazo nimepewa kuzisimamia, TANAPA ina viwango vya juu sana vya utendaji, na ndio maana kila mtu hapa anawamwagia sifa. Lakini Mheshimiwa Spika, TANAPA wana hifadhi 16 tu. Kati ya hizo tano kweli zinajiendesha na zinatoa faida ambayo inasaidia kuendesha hifadhi nyingine. Lakini ukitaka kulinganisha sasa TANAPA ambaye ana hifadhi 16, linganisha na TAWA ambaye ana hifadhi zaidi ya 100, utaona kwamba migogoro kwa kiasi kikubwa na hizo operations zinazozungumziwa hapa zililazimika kufanyika sio kwa sababu ya uzembe wa TANAPA, hapana, kwa sababu TANAPA analinda vizuri maeneo yake. Ni kwa sababu kulikuwa kuna uzembe chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na mamlaka za serikali za mitaa, na wakati huo TAWA ilikuwa haijaanzishwa. Kwa hivyo kufanya hivi, kuhamisha baadhi ya majukumu kutoka TAWA kuyapeleka TANAPA, mbali na sababu ambazo tumezisema wakati tunatoa hoja yetu ya msingi, ni jambo ambalo pia linapunguza mzigo kwa TAWA, lakini pia linaimarisha ramani ya uhifadhi hapa nchini. Kwa hivyo tunaona pengine ni vema kwa maeneo ambayo yana umuhimu wa kipekee tukayapeleka TANAPA ili akapata ulinzi wa kutosha. Na utaona nimesema kwa mfano kwenye Moyowosi hatuchukui hifadhi yote, tunachukua kiini tu tunampa TANAPA. Kwa nje ya kiini tunamwacha TAWA aendelee kusimamia. Lengo letu ni moja, kuongeza idadi ya men in the boots, ya askari ambao wapo katika eneo husika. Na sio tu kwa sababu za ulinzi wa maliasili iliyoko pale, lakini pia sababu za ulinzi mpana wa nchi yetu, kwa sababu mapori haya yamekaa katika eneo ambalo ni conflict zone. Kuna wakimbizi, kuna wahalifu wanaotoka katika nchi za jirani. Kwa hivyo tunavyoongeza men in the boots kwenye maeneo haya, maanake pia tunaimarisha ulinzi katika nchi yetu, kwa sababu patrols zitakuwa nyingi, miundombinu itakuwa mingi na maeneo haya yatabaki kuwa salama. Alafu inakuwa ni jambo la ajabu, sisi tunazuia watu wetu wasitumie maeneo haya kwa shughuli zao za kila siku, alafu watu wa nchi nyingine wanakuja kuyatumia. Ni jambo ambalo halikubaliki kidogo. Kwa hivyo tumeona bora tuyahifadhi na tuyalinde kwa nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hoja nyingine, Mheshimiwa Spika, nyingi wamezisema Mheshimiwa Mabula na Mheshimiwa Kanyasu, naomba nisizirudie. Labda niseme moja hii ya Rigro. Ya Rigro na hii ya sungura wawili. Mheshimiwa Spika, mradi wa Rigro upo pale pale, fedha zimeshaingia ndani ya serikali. Nilifafanua hapa siku tatu nne zilizopita kwamba tunachokifanya ni kuendelea kupatana na wenzetu ili mradi ule uwe na tija zaidi. Kuna haja gani ya kujengewa viwanja vya ndege vya changalawe kwa pesa ya mkopo ambayo nchi yetu italipa, wakati tuna uwezo wa kuwataka wanaotukopesha watujengee kiwanja ambacho ni cha hard surface, sakafu ngumu, ili kiweze kudumu zaidi? Tunaona economically hai make sense kuwa na project ambayo itakuwa Ni fupi, ya muda mfupi kiasi hicho. Alafu project yenyewe sio rafiki kwa mazingira, kwa sababu ukitaka kufanya ukarabati wa kiwanja cha changarawe manake ni lazima uchukue material humo humo ndani ya hifadhi. Kwa hivyo pia it's not environmental friendly. Kwa hivyo tunaona bora tujenge kiwanja cha ndege ambacho ni cha sakafu ngumu, na ndio jambo pekee ambalo tumebaki tukizungumza na watu wa World Bank. Lakini pesa wameishatoa, ruhusa ya kuendelea na mradi imeishatoka, na mradi wa kukuza utalii kusini unaendelea. Sambamba na huo tumepata pesa pia baada ya kuonyesha nia ya kuyapandisha hadhi mapori haya ya akiba kuwa National Park kutoka Global Climate Facility, ambao watatupa pia dola za Kimarekani milioni 100 ambazo zitaenda kutusaidia kufanya maboresho katika mapori haya ya akiba, kwa sababu na wao wameona kwamba sisi wenyewe tuna nia ya kufanya hivyo. Na malengo yetu, Mheshimiwa Spika, ni kutimiza azma ya ilani ya uchaguzi ambayo sasa imedumu takriban miaka 10 ikizungumzia jambo moja, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao pia umedumu sasa huu wa mwaka wa 9 huu, wanazungumzia jambo moja kubwa, nalo ni diversification ya kijiografia ya vivutio vya utalii hapa nchini, kwamba haiwezekani tukaconcentrate watalii kwenye kanda moja tu ya nchi yetu, tufungue kanda nyingine. Ndio maana tunafungua circuit hii ya kusini, tunafungua na circuit hii ya kaskazini magharibi. Lengo letu ni kudiversify geographically shughuli za utalii katika nchi yetu, ukiacha pia circuit ya Zanzibar. Lakini pia tunafungua circuit ya utalii wa fukwe katika ukanda wa fukwe utakaoanzia Bagamoyo kwenda mpaka Tanga. Sasa hivi tuko katika mipango ya awali, tunachora ramani na ile waterfront yote tunaiwekea mkakati. Lakini pia waterfront ya Kilwa, sambamba na kutambua umuhimu wa kipekee wa magofu yaliyoko pale Kilwa Kisiwani, tunaifungua sambamba na jitihada zinazoendelea za kuifungua sakiti ya kusini pale kuunganisha na Selous National Park kwa upande ule wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunaichora upya ramani ya utalii na uhifadhi katika nchi yetu, na hii ni moja ya jitihada.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa hii.
Asante sana.
Naunga mkono hoja na naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii. Sasa waheshimiwa wabunge, hoja imeshatolewa kama nilivyosema. Naomba sasa niwahoji kama mnaridhia ubadilishaji wa hadhi wa mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda, Rumanyika, Orugundu kuwa hifadhi za taifa. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Bunge zima limeafiki, bunge limeafiki kwa kauli thabiti kabisa. Jambo hili limepata baraka zote za wabunge toka pande zote. Ni jambo ambalo kwa kweli linatusogeza mbele kihifadhi, kiutalii na aspect nyingine nyingi sana za kimapato katika nchi yetu. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na serikali kwa ujumla, lakini pia Katibu Mkuu wa Wizara, Mkurugenzi Mkuu TANAPA, bodi nzima, mwenyekiti wa bodi. Tunawatakia kila laheri TANAPA. Tunajua na tunatambua kwamba ni majukumu makubwa zaidi, lazima mtalazimika kuajiri zaidi na kuwekeza zaidi, na yale ambayo tumeyasema, tunatumaini Wizara ya Maliasili na Wizara ya Fedha mtajaribu kukaa kuangalia hii nira ambayo TANAPA wanayo shingoni, kwa kweli ilegezwe legezo kwenye baadhi ya maeneo ili waweze kufanya haya majukumu tunayowapa. Vinginevyo tutakuja kuwalaumu baadaye kwamba hawatekelezi matarajio tuliyowapa. Maombi yao ni genuine kabisa, ni vizuri yakafanyiwa kazi. Na kwa sasa tunaelekea kwenye kipindi cha bajeti kinachokuja, cha bunge linalokuja, itakuwa ni wakati mwafaka kabisa kamati ya bajeti na nyinyi mkiliangalia jambo hili ili tuwawezeshe hawa wanaotubebea bendera ya uhifadhi katika nchi yetu TANAPA na Ngorongoro wawe na unafuu fulani. Tukumbuke pamoja na juhudi za ndani tunashindana na majirani zetu. Tunashindana na jirani wa hapo kaskazini, Lakini tunashindana na jirani mwingine pale kaskazini magharibi, lakini tunashindana na jirani mwingine yule mdogo mdogo yule, naye anakuja mbio. Yeye ana hifadhi mbili, sijui mbili tu, lakini da anajitahidi kweli kweli. In actual sense ni moja tu ya wale gorillas wale. Lakini sisi tuna rasilimali za kila aina ambazo Mungu ametupa. Ni nchi ya ajabu sana hii. Tuna rasilimali kweli kweli. Niliwahi, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, enzi hizo niliwahi kutembelea Tsavo National Park ambayo ndio kubwa kwa jirani. Nikazunguka mle kama siku 4-5 kwenye hifadhi ile. Hifadhi ile ina udongo mwekundu. Kwa hiyo mkizunguka na magari mkitoka huko, yani mko wekundu kama hivi viti vilivyo. Vumbi moja kwa moja. Sasa mbona wanyama hatuoni? Na watalii nao wanazunguka. Sasa baadaye tunakuta mabango yameandikwa kwa Kiingereza of course, yameandikwa kwamba kuwaona wanyama katika hifadhi hii ya Tsavo sio jambo rahisi, linataka umakini wa hali ya juu. Na ukibahatika kumuona mmoja au utakuwa umetumia juhudi kubwa. Wanawapa moyo watalii na mabainokula kuangalia hivi, kumbe hamna kitu mle. Lakini wanatengeneza hela pamoja na maneno yao hayo yote. Sisi hifadhi za kwetu zote, ukifika getini, kwenye geti, yani hata hujaingia kwenye paki, tayari umeshaanza kuona wanyama, hata hujalipa bado. Kwa hiyo ni baraka ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Nimewahi kuzunguka Namibia pia kule, tukaangalia masuala ya wanyama, michoro ya kwenye mapango. Wakawa wanatupeleka kwenye maeneo, unaikuta ile michoro ukiitazama sana unaona hii imechorwa na mtu, hii hapa katikati hapa hii. Lakini sisi tunayo michoro original kabisa. Hasa kule wenzetu magari yanavyopishana, watalii wanaonyeshwa kitu ambacho hakipo, lakini sisi ni original kabisa. Kwa hiyo tuzidi kujitahidi. Pale jirani na Serengeti pale kwa jirani zetu pale kuna hifadhi moja inaitwa Masai Mara, maarufu mno, maarufu sana. Lakini unakuta simba mmoja amezungukwa na magari 40, magari 50, simba mmoja. Hivi kutwa nzima huyo simba anawinda saa ngapi apate chakula? Kama kutwa nzima amezungukwa na magari wanapiga picha, simba wenyewe kumbe hata watano hawafiki. Wa kwetu ni natural kabisa. Kumbe usiku wanachukua nyama ya ng'ombe wanaenda wanawalisha, ni simba wa nyumbani. Sio simba wa porini. Nitaka tu kuonyesha tofauti ya potential ya utalii tulionayo sisi na ule uigizaji ambao wenzetu wanafanya, japo wanatengeneza pesa katika uigizaji wanaofanya. Kwa hiyo tunataka kila laheri, asanteni sana na tuna matumaini makubwa. Na nipongeze sana kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kamati hii imefanya ziara katika miaka yake mitatu hii ya kwenda kwenye maeneo magumu kabisa. Pamoja yake wameshatembelea baadhi ya hizi hifadhi ambazo leo tumezipandisha hadhi. Kwa kweli kwa wabunge kuwatoa hapa mpaka kuwapeleka huko Burigi, Kimisi na kadhalika sio jambo rahisi sana. Ninataka wajipange kweli kweli. Lakini pia wameshatembelea kanda ya kusini huko mpaka Ifakara, Mahenge, wapi huko. Juzi hapa wametoka Ruaha huko ndani. Ni maeneo ya ndani kweli kweli. Nawapongeza sana kamati na nawaomba muendelee kufanya kazi katika mazingira hayo ya kutia moyo.